Hivi ni vyakula unavyokula kila siku vinavyoua mbegu zako na kupunguza uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Namba 1 ni nyama zilizosindikwa ambazo hupunguza idadi ya mbegu. Namba 2 ni pombe inayopunguza homoni ya testosterone na kubadilisha umbo la mbegu. Namba 3 vyakula vya soya vinavyopunguza homoni ya testosterone. Namba 4 ni vyakula vyenye sukari nyingi na vinywaji vinavyovuruga homoni za uzazi. Namba 5 ni maziwa yenye mafuta mengi yanayoingilia uzalishaji wa mbegu za kiume, na namba 6 ni mafuta mabaya ya viwandani yanayopunguza mkusanyiko wa mbegu na kuharibu mzunguko wa damu kwenye viungo vya uume. Ili kuboresha mbegu zako na kuweza kumpa mkeo ujauzito, basi tumia tiba ya Rijali Kit kutoka Okoa Mwili. Ni tiba itakayoimarisha mzunguko wa damu kwenye viungo vya uzazi na kuimarisha uzalishaji wa mbegu bora zenye spidi, zenye umbo bora na zinazoweza kutungisha mimba haraka. Ni tiba inayotoa sumu kwenye mfumo wa uzazi, inaimarisha, inazibua mirija na kuimarisha utendaji kazi wa mbegu. Ni tiba ambayo itaondoa mafuta mabaya yanayoweza kuathiri mzunguko wa damu na kupelekea kuwahi kufika kileleni. Ni tiba ambayo itakupa stamina muda wote. Dozi ya mwezi ni shilingi 297,000. Nitafute WhatsApp kuanza dozi na komenti neno niunge kujiunga na grupu letu la uzazi bure na kupata mwongozo wa lishe ya uzazi bure.